Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tunaendelea na kitabu chetu kwa muda mwingi kukiacha. Biaunillahi subhanahu wa ta'ala, tutakimbia nacho hadi tutakapopata mapumziko ya muda mchache kupitia kitabu Mulhatul I'rab. Katika nukta tuliishia ukurasa wa 19 katika babu almafuuli ma'ahu, tuliishia hapo. Na kwa uchache kwamba almafuuli ma'ahu huwa alladhi yudhkaru libayani min fi'li, kwamba inaeleza kule kubainisha kutokana na kitendo cha mtendaji kwa kutokana na katikati yake kuingia nini? Kuingia wao ambayo huitwa wahul maiya, kama tutakavyokuja kuona vile ambavyo mtunzi wa hiki kitabu ambaye ni Abi Muhammad Al-Qasim ibn Ali anasema katika shairi: wa in aqamta alwawa fil kalami muqama ma'a fansib bila malami. Anasema kwamba wa in aqamta alwawa, na ukaisimamisha harfu ya wao ambayo tumeieleza hapo nyuma, fil kalami, katika mazungumzo, katika kalamu, muqama, katika mahala, ma ya ma, fansib, basi tia nasbi, bila malami, pasipo na lawama, pasipo na lawama. Kiuchache ni kwamba wa idha aqamta alwawa muqama ma, utakapoisimamisha wao katika pahala pa ma, fil kalami, katika kule kuzungumza, katika maneno, fansibul isma, tia nasbu lile jina, alwaqia, ambalo litakalotokea, baadaha bilfi'li, baada yake kuwa na nini? Na kitendo, alladhi qablahu biwasitatu, kwa kitendo ambacho kilichokuwa kabla yake na katikati yake alwao, kuna nini? Harfu ya wao, kama utakavyokuja kuona mfano au mifano ambayo iliyofungamana katika somo letu. Kama hapa takulu, utasema jaa albardu, kwamba ilikuja baridi, waljibaba, na nini? Ukame. Kwa hapa tunaona kwamba kuna wao katikati ya jina na kitendo. Kitendo ni jaa, jina ni nini? Jibaba. Katikati yake kuna wao kama tuvitoa maelezo. Kwa hiyo kupitia wao hii basi jina la mbele litakuwa ni nini? Mansuban. Kwa hiyo tutaita kwamba ni mafuuli maahu. Kwa hiyo jibaba ni mafuuli maahu. Kadhalika mfano wa pili anasema wastawati almiyahu wal akhshaba, yalilingana maji sawa na nini? Na mbao. Kwa hiyo tunaona istawati ni kitendo, aliyakuwa mbele yake kuna nini? Kuna wao na jina ambalo ni akhshaba. Kwa hiyo wao imemtia nasbu, hili jina limetiwa nasbu kwa sababu pamekaa mahala pa mafuuli maahu. Kwa hiyo hapo utaita hiyo ndio mafuuli maahu. Na Pia ukiangalia mulahadha, taqulu jaa chini hapa namba moja asema taqulu jaa bardu waljibaba, utasema kwamba ilikuja baridi na ukame, binasbi, kwa kutia nasbi, ala annahu maf'uli ma'ahu, kwa sababu hiyo jibaba ndi imekaa mahala pa maf'uli ma'ahu, mansuban, kwa kutia nini nasbu, bijai biwasitati alwawi, kwa kuja katika katikati ya hiyo ibara wao. Wakadhalika mansuba, na kama hivyo utatia nasbu kwa kaulika, kama vile kusema kwako wastawati almiyahu katika al-akhshaba, kupitia hiyo akhshaba. Kiangalia chini hapa kuna maelezo. Tukirudi anasema Sheikh, wama sanaata ya fata wa suada, kitu gani umefanya yeye fata wa suada. Kwa hiyo suada pia ndiyo mafuuli maahu suada. Faqisa ala hadha, fananiza juu ya mfumo huu mifano hiyo, tusadifu rushda, utasadifika na uongofu, bimaana utafahamu kitu kupitia mfumo huo. Babul hali, mlango wa nini? Wa hali. Kiuchache mlango wa hali, Sheikh anasema alhalu huwa alladhi yudhkaru libayani hay'a, kwamba hali mara zote inaeleza hali ya kile kitu au kubainisha kitu fulani hali yake. Anasema Sheikh, walhalu watamyizu, hali na tamyiz mansubani, ni venye kunasibisha, zina hali ya nasbu, ala ikhtilafi, juu ya kutofautiana, alwadhi, ule muweko, walmabani, pamoja na kujengewa kwake, kuna tofauti huo. Kiangalia namba 4 chini asema walhalu watamyiz mansubani lakin ala ikhtilafi maana wal alfadh, lakini inatofautiana katika zile maana na matamko yake. Thumma, kisha, kila nauaini, katika kila hizo aina mbili, jaa, pamekuja fadla nini? Ziada. Ziada yake ni vipi? Munakkaran, imekuja kwa njia ya nakra, baada tamami aljumla, baada ya kukamilika nini? Sentesi. Baada ya kukamilika sentesi. Kwa hali gani? Kwa hali kwamba kula wahida min hadhaini annawaini jaa fadla, kwamba imekuja ziada munakira baada tamami aljumla, imekuja baada ya kule kukamilika kwa nini ile jumla. Lakini sasa idha nadharta, pindi ukitazama, fil ismi hali, katika jina la hali, wajadtahu, utakuta jina hilo ishtuqa, kwamba limekuwa ni mushtaqu min al af'ali, katika nini? Vitendo, bimaana limepasuliwa katika vitendo. Ukiangalia namba 6 chini anasema lakin idha fakarta, ukifikiria, fil ismi alhali, katika jina la hali, wajadta mushtaqa, utakuta jina hilo ni mushtaqu, limepasulia, fil af'ali, katika nini? Katika vitendo. Ukirudi katika somo anasema thumma yura, kisha pataonwa, kisha uonekanwa, inda i'tibari, wakati kule wa kuzingatia, man akala, kwa yule ambaye mwenye akili, jawaba, anapata jibu, kaifa fi suali, vipi katika suali, man saala, kwa yule anayeuliza. Yani utakuta sentensi inakuwa ni mushtaku vile ambavyo kama ni swali na kama ni jibu linavyokuwa limebebana. Ukirudi katika namba 7 ukiangalia chini hapa, thumma yura inda i'tibari al-aqil, ukitazama au uonekana hilo katika yule mwenye akili, jawaban kaifa, kwamba jawabu vipi, waqi ambaye ni kutuka ni kuingia, fi sual, katika swali, man saala, kwa yule anayeuliza, ala hayati fa'il, juu ya muonekano wa yule mtendaji, binahwi, mfano kwa kauli kaifa jaa Zaid, kama vile kaifa jaa Zaid, kama vile vipi alikuja Zaid, yani kama vile jibu na kama vile pametokea ndani yake swali, na kama vile mifano tutakuja kuona.
Katika somo. Kwa hiyo anasema kwamba thumma yura, kisha huonekana inda i'tibar, mbele wakati wa kuzingatia, man, kwa mtu ambaye akala, mwenye akili, jawaba, jibu, kaifa, vipi, fi suali, katika swali, man saala, kwa yule anayeuliza. Mithaluhu, mfano wake, jaa al-amiru rakiban, alikuja amir rakiba. Kwa hiyo tunaona kwamba hapa ni kama vile swali na kama vile jibu, kwa sababu ndani yake kuna mushtaqu. Hiyo rakiban, rakaba, yarkabu ni kitendo ambacho ni mushtaqu. Kwa hiyo alhalu ni hiyo rakiban, ni halu, na tumesoma kwamba alhalu ni mushtaqa. Waqama Qusu, na alisimama Qusu. Qusu ni mmoja katika watu watoa hutuba katika mji wa Kiarabu huko. Fi Ukadha khatiban, katika Ukadha anatoa hutuba. Kwa hiyo khatiba hiyo ndo halu. Khataba yakhtubu imekuwa ni mushtaq. Kwa hiyo ukiangalia katika khatiba ni mansubani ala halia, khatiban, farakiban wa khatiban, zote hizi zimekuwa katika nini? Hali ya mushtaq. Ukiangalia chini hapo namba 8 ameeleza kwamba mithalu hali jaa al-amiru rakiban wa qama Qussu fi akadhi khatiba, farakiba wa khatiba mansubani, zote hizi zimetiwa nasba fi halia, zinaingia katika nini? Halia. Wa minhu, na miongoni katika hali, man dha, nani ambaye fil finai, amekaa katika ile finai, fenicha, qaida. Man dha fil finai qaida, nani aliyekuwa katika ile fenicha amekaa. Wa bi'tuhu, na nikamuuzia yeye, bidirham, kwa dirhamu, fasaida, na saida. Kwa hiyo tamyizi hapa iko kwenye saida na qaida. Ukiangalia namba 9 anasema wa mimma, hapa panafutika sio naatu. Wa mimma nasbu, na miongoni katika nasbu ala alhali, juu ya hali, aidha hivyo qaida wa saida, kama vile nilivyobainisha hapo, kuna qaida na saida, hizi zote ni katika nini? Halun zilizonasibishwa. Wa fi qawlihim, na katika kauli yao, man dha alladhi finai qaida wa bi'tu dirahima saida, kama hivi iko sawa. Faslu at-tamyiz, tunaingia katika tamyiz. Anasema Sheikh, wa in turid, na ukitaka maarifata tamyiz, kutambua tamyiz, likai, ili tuadda, huisabiwe, min dhawil tamyiz, miongoni katika wale wenye tamyiz, kufafanua, wenye utambuzi. Ukiangalia namba 2 anasema wa in turid, na ukitaka maarifatu tamyiz, kuifahamu tamyiz, la jalla in taadduka, ili uhesabie, min ashabihi, miongoni katika wale watu wa tamyiz. Ukirudi juu hapo katika shairi anasema fahuwa alladhi, ni ile ambayo dhukira baada adadi, hutajwa baada ya nini? Idadi. Kwa tamyiz hali ya kwanza inatajwa baada ya idadi, walwazni, pamoja na nini? Wazni, idadi, wazni, walkaili, pamoja na kipimo cha pishi, sawa, lakini pamoja na kipimo cha pishi, wa madhru'i yadi, na kipimo cha mkono au kipimo cha, wenyewe wanasema kipimo cha urefu, unaweza kusema hivi, kipimo cha urefu. Ukishuka namba 3 hapa ameeleza kwamba anasema huwa al-ismu alladhi, ni jina ambao yudhkaru, tajwa baada miqdari Arba'ata aladadi, kutaja zile idadi kwamba 5 kilo 10 ndo zile kwa idadi. Walwazn ni wazn, walkaili walmazruu. Mazruu ni kile kipimo cha urefu kama vile kupima na mguu, kupima na mkono na mfano wake. Kwa hiyo anasema hizi hali ya kwanza, idadi, wazni, kaili na upimo huo, zote zinaingia katika tamyiz. Baada yake inakuja ni tamyiz. Wa min, pamoja na min, idha fakarta, pindi utakapoifikiria, fihi, ndani yake, muthmira, imefanyaje? Imefichwa. Min qabli min qabli, kabla ya hiyo min, an tadhkuraha, kuitaja, watudhhirahu, na kudhihiri kwake. Takulu, utasema indi, ninayo mimi, manawani zabda, pishi mbili za nini? Zabda. Kwa hapo tumeona kwamba kuna manawani, kuna min imejificha ambayo zabda ndio inakuwa ni nani? Ndio tamyiz. Zabda inakuwa tamyiz. Wa khamsatu, na hiyo khamsatu ni adadi, sawa eh? Wa khamsatu wa arbauna abdan, na 40 na watumwa 45. Kwa hiyo abdan ndo tamyiz. Kwa hapa tamyiz tumeona kuna zaida na abda. Kwa hiyo tamyiz ya kwanza ikabebwa na nini? Na hiyo kaid, na pia tamyiz ya pili ikabebwa na nini? Na adad. Haya, waqad tasaddaqtu bisa'i khala, hakika alinipa sadaka kwa pishi la khala, la siki. Kwa hiyo tunaona saa ni nini? Ni kaila. Saa ni kaila hii au wazna, hii ni kaila. Kwa hiyo khala ni tamyiz. Wa ma lahu, na wala hakuwa ana yeye, ghairu jaribi nakhla, isipokuwa nini? Kapo lile la nakhla la tende. Kwa hiyo jaribi ndo kapo, kapo inaingia nini? Wazni. Kali inaingia pia. Haya, hiyo nakhla itakuwa ndo tamyiz. Ukiangalia namba 5 huko anasema takulu wazna indi manuani zaida zabda wa fil adadi inda. Hiyo wazni, okay, hiyo ni wazni. Adadi ni khamsa na kail katika mfano huo katika khala mazruu jarba, okay. Haya, chini ya kukitazama ndio utaipata vizuri na imefafanua vizuri baina ya kail, jarba na mfano wa hivyo. Takulu tasaddaqtu bisaa khair wa fi mazru'i ma lahu ghairu jarbi. Mazruu ipo jarbi, hii jarbi mazruu takuwa kipimo cha mkono. Haya, wallahu a'lam. Faslu, anasema wa minhu, na miongoni katika tamyiz, mansubun afaali, kutiwa nasbu katika vitendo, almadhi, kule kusifia, wa dhammi, na kulaumu, ka neema, kama vile neema, wa biisa, na bisa. Nukta hizi mbili kuna ikhtilafu pia nyingi, kuna kauli nyingi za wanachuoni, japo tutasimama tu kupitia hapa palivyopitwa. Anasema wa minhu aidan, na hali hivyo hivyo, neema zaidun rajulan, kwamba Zaid, neema iliyoje Zaidi kwa mtu. Kwa hiyo rajulan hii ndo tamyiz, ndo tamyiz katika hali ya nini? Katika hali ya madhi. Pia wabiisa abdu dar, na ubaya ulioje abdu dar, minhu badala, hiyo badala ndo tamyiz.
Kwa sababu imepita katika dhamu. Anasema wahabadha ardhun baqii ardhan, na ubora ulioje katika ardhi ya Baqii. Kwa hiyo ardha hiyo ndo nini? Ndiyo tamyiz. Mfano mwingine, wasalihu atharu minka irdan, na salih ni mtahara zaidi minka kwako wewe, ardhan kwa heshima. Kwa hiyo ardhan ndio mahalu shahidi, ardhan ndio mahalu shahidi. Ukiangalia chini hapo ndio utapata stafidi zaidi kwamba wa minhu mansuban jadhba kakaulika jadhba ardhan baqi ardhan liannaha akhba neema, sawa, ina neema sana, sawa. Na mfano mwingine huo tumuuleta pia, waqad qaribta, hakika umekariri, bil iyabi aina, kwa kurudi, yani hakika imethibiti au umethibitisha kwa kulirejesha jicho. Kwa hiyo aina ndo nini, anakuwa ndio tamyiz. Haya, watibta nafsan, na umeifanya nzuri nafsi, idh, pindi ambapo kadhaita daina, ulipolipa lile deni, ulipolipa deni. Kwa hiyo daina ndo tamyiz. Ukiangalia chini hapo ameweka sharhu juu ya kila kitu. Haya, tumalizie somo la mwisho. Anasema babu kamil istifahamia. Anaeleza kwamba babu kamil istifahamiyati, kutumia kam ya istifahamu. Anasema wa kam, na kam, idha jiita, pindi ikija ikikukujia, biha, kwa hiyo kam kwenye sentensi, mustafhima, ambayo ni mustafham ya istifham, fansib, anasema tia nasb. Wa qul, na useme kam kawakiban nahwi yasama. Muona kawakiban imetiwa nasbi hapa kupitia kam. Aya, kam kawakiban, je nyota ngapi, nahwi ya sama, inakusanywa na mbingu, zinakusanywa na mbingu. Hapo imenasibisha au utainasibisha ikiingia kam. Kwa hiyo tuishie hapa biaunillah, tukija tukuja babu adharf, adharfi, tutakuja kuona babu dharfi.